Unapozungumza neno unazungumza Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo hata unaposoma Biblia, unaona kuna maandishi, si maandishi, si ndio? Eh? Kuna tofauti ya maandishi na neno. Haleluya. Inategemea unachukuaje hayo maandishi. Kwa hiyo Biblia, yale maandishi unayoyaona sio tu maandishi. Ukiyashukulia maandishi, na ndio maana unaweza ukashangaa usimuone Mungu wala usishinde vita kwa sababu umechukulia kama maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 7 utamkuta kuna akida mmoja alikuwa katika jeshi, alikuwa na cheo. Kuna wakati mjakazi wake alikuwa anaumwa, akasikia habari za Yesu, akataka Yesu tena, hata mwenyewe andiko asema hata mwenyewe kwenda. Akataka Yesu aje nyumbani kwake. Sasa Yesu akataka kwenda. Jamaa akafikiria akasema, mwambieni Yesu asije. Neno lake moja alikisema, huyu mjakazi wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akashangaa kwamba hii ni imani gani? Na maandiko anasema Yesu alivyosema katika habari ya uponyaji wa yule mjakazi, Yesu hakwenda mahala pale. Lile neno la Bwana Yesu liliweza kumponya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozungumzia neno unamzungumzia Mungu mwenyewe. Ndio maana akasema katika Isaya 55 kwamba neno langu linalotoka kinywani kwangu haliwezi kurudi bure, lazima likatimize mapenzi ya Mungu. Nataka nikuonyeshe tofauti ya neno na maandiko. Soma Luka 4. Soma Luka. Nataka mtu atakayesoma haraka haraka ya maandiko ili tuweze kwenda na wakati. Eunice, upo karibu na microphone au nani upo karibu na mic? Au kama una sauti soma kwa haraka haraka. Au Diana soma kwa haraka haraka. Luka 4. Radabakanderabashia. Look for, look for, look for. Au ngani some kama iko mbali. Haya haya yeah, yeah. Ukisoma Luka 4 anasema na Yesu, tuanzie mstari wa pili au wa kwanza. Na Yesu aliye amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate. Sema Yesu alijibu imeandikwa. Okay. Akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yako, kwa kuwa iko mikononi mwangu, nami humpa yoyote nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote atakuwa yako. Yesu akajibu, imeandikwa. Sema imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia nini? Imenenwa. Sio imeandikwa, sema imenenwa. Sema imenenwa. Akusema imeandikwa, akasema imenenwa. Haleluya. Haleluya. Si unaelewa eh? Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara kwanza Ibilisi anamjaribu Yesu. Yesu anamwambia imeandikwa kwenye Biblia. Shetani Yesu anajua maandiko. Kwa sababu alipomwambia shetani nani Yesu kwamba jitupe, maana imeandikwa malaika watakubeba. Ni kweli ipo katika Zaburi, nafikiri Zaburi 90. Akamwambia imeandikwa. Lakini jaribu la mwisho kabisa Yesu akumjibu shetani imeandikwa, akamwambia wewe shetani, swala sio kuandikwa, imenenwa. Sema imenenwa. Sema imenenwa. Tofauti ya kuandikwa, manake Yesu alikuwa anajaribu kumwambia shetani kwamba haya anayoyasema sio tu kwamba imeandikwa, ni Mungu mwenyewe ndio amenena, wala sio maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kusema hivyo, maandiko anasema shetani akaondoka akamwacha. Haleluya. Kwa hiyo unapoona habari ya neno la Mungu sio tu maandishi, neno la Mungu ni Mungu amesema mwenyewe. Na ndio maana hauwezi kuishi ukashinda vita yoyote. Hauwezi kuishi maisha ya ushindi kama wewe na neno la Mungu hamna urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima uliishi neno. Ukisoma Yoshua 1:8 anasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Si ndio? Lakini utafakari maneno yake mchana usiku na kuenenda sawa na maandiko yanavyosema. Manake neno la Mungu uliishi, sio tu imeandikwa, lakini ishi sawa na neno linavyosema. Alafu akasemaje? Akamwambia ndivyo utakapostawi na kuifanikisha njia yako.
Haleluya. Nisomee Yoshua 1:8 haraka haraka. Joshua 1:8. Yoshua 1:8. Aliyepata asome haraka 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 haraka. Linda, umepata mwanangu? Soma haraka, soma. Yoshua 1:8. Mwinjilisti Linda. Haya, soma soma. Yoshua 1:8. Ehe. Anasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Twende taratibu taratibu. Maana yake nini? Unatamka nini? Unajua kuna vita vingine tunashindwa kwa sababu ya maneno ambayo tunajitamkia kila siku. We kama kila siku unaitamkia kushindwa, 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 usitegemee kama utaweza kushinda vita katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ehe, alafu anasemaje? Anasema utafakari maneno yake mchana usiku. Maana yake nini? Unapoyatafakari maana yake uyatoe katika maandiko, uyaingize yawe sehemu ya maisha yako. Haleluya. Alafu anasema ndipo yani utende sawa na neno linavyosema. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapofanyaje? Twende kwa nguvu. Ndipo utakapoifanikisha. Alafu ndipo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama kuna vitu vinakuzuia usifanikiwe, lakini neno la Mungu litakusaidia njia yako ikawe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna vitu vinakuzuia usistawi, lakini neno la Mungu litakufanya uweze kustawi tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu sio tu neno, ni Mungu mwenyewe anajieleza katika neno. Ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana Yohana 1:1 anasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa ni nani? Alafu anasema kwa huyo kila kitu kiliumbwa, na pasipo yeye hakuna kilichoumbwa kilichoumbwa. Maana yake chochote kilichoumbwa ni kwa sababu ya neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunashindwa vita ni kwa sababu hatujui maandiko, hatujui neno. Naomba niulize swali moja. Wangapi huwa wanafanya maombi ya vita? Labda unaona kuna kizuizi mbele yako. Unaingia katika kufanya maombi ya vita. Wangapi? Nyosha tu mkono, usiwe na wasiwasi. Wangapi? Okay, naomba nitajie andiko unalotumia wakati unaingia. Kila ulionyesha, nimeona, nimehesabu idadi yenu eh? Eh? Nataka kila mmoja anayeingia kwenye maombi ya vita. Nyosheni mikono tena. Ehe, tunaanza mmoja mmoja sasa. Twende kazi. Haya. Wewe umenyosha wewe. Ehe, ehe, chair. Ehe. Inasemaje? Hata usipokumbuka verse, hata maneno anavyosema. Ehe. Ehe. Ili kuvunja, kung'oa, kuharibu, kujenga na kupanda. Ehe, mama. Ehe. Itakuwa ndio hiyo I think. Ehe, mimi si moto. Umeona? Ehe, mwingine? Mamangu. Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema ni Isaya 43. Mwingine? Ehe, ndio. Kila silaha, ehe, mtumishi wa Mungu. Ehe, inasema? Umeona? Ehe, safi. Mwingine? Ehe. Inasemaje? Na imekuwa hivyo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe, huku sijaona. Aha. Okay. Ah, wewe Bwana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa unajisikia kama umekosa amani, andiko gani unatumia? Hausikii amani, unajisikia uchungu. Unajisikia kama uko down. Kama uko down, kama vitu haviwezekani vile. Unaona uzito, huoni kama vile hauoni njia. Ehe, neno gani unatumia? Ehe. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ehe, mwingine? Mwingine? Ehe, unasemaje? Yaani kama umechoka, unajua labda kama yani umekaa, labda hauna hela, uelewi mtoto wako ada utapataje? Yaani umetafuta kazi, umekosa kazi, uelewi, unatumia neno gani?
Yeye hachoki. Hebu jipigie makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia, nani ana Biblia? Tuanzie hapa. Hata kama ipo kwenye simu, nyosha tu basi simu yako kwa leo. Sasa hiyo Biblia unayoiona, maisha yako yote hapo ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Yaani nyakati zote unazopitia katika maisha yako, majibu yapo kwenye neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo kila nyakati unayopitia lazima ujue katika nyakati hizi neno la Mungu linasemaje katika nyakati unayopitia. Maandiko yanasema katika Ufunuo 12, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno. Sema neno. Neno ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ndio maana Yesu kila shetani alipokuwa akimjaribu, Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa. Yesu atufundisha nini? Kila jaribu, kila changamoto inayokuja kwako, lazima ujue kwamba kupitia changamoto hiyo Biblia inasema nini kupitia changamoto unayopitia. Sio, unanielewa? Unanielewa vizuri lakini? Unapita katika magonjwa, unaumwa, hujui, lakini maandiko yanasemaje? Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona. Kwa hiyo ninajitamkia kwamba kuanzia leo mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia biashara, unaona kila unachokifanya biashara zinaharibika, kila unachojaribu kinaharibika. Unasema imeandikwa katika kitabu cha Ezekieli 37, si ndio? Mifupa mikavu inapata uhai. Kwa hiyo hii biashara yangu iliyokufa kuanzia leo ninakutangazia ukapate uhai in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna eneo unapita unatamani Mungu ainue watu kwa ajili ya maisha yako. Unarudi katika nani, Isaya anasemaje? Mungu amesema kwa kuwa mimi ni wa thamani, utainua watu kwa ajili ya maisha yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Yaani hakuna unachokitafuta ambacho hakipo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, una mistari mingapi kichwani? Tuanze na hapo tu. Muulize, mshike mkono, mwambie una mistari mingapi ya neno, yaani una mistari mingapi kichwani kwako? Anasema neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Anasema utafakari mchana na usiku. Hivi unajiuliza kwa nini amesema utafakari mchana na usiku? Kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka jioni kila utakachokutana nacho kipo katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekutendea, una jambo la shukrani, lipo katika neno. Kama kuna ugumu umekutana nao, liko andiko linazungumza na ugumu uliokutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanangu, hauwezi kushinda kama hauna neno. Na nyakati hii, sema nyakati za mwisho. Sema nyakati za mwisho. Sema nyakati za mwisho. Ukienda katika mitandao ya kijamii, kuna yaani kila mmoja anaongea anachojisikia. Nisha kufundisha hapa. Kuna mwingine anachukua Biblia kabisa hii, anachokiongea ukisikiliza unaona kabisa kwamba hapa kuna roho ya uharibifu inatembea. Ndio maana nasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema zipimeni roho. Hauwezi kuzipima roho kama hauna neno la Mungu kichwani kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mwenzako anasinzia mwambie. Yaani ukimwona mwenzako anasinzia, mshtue mwambie hivi, mchungaji anakuambia shukuru kwa ajili ya sadaka, simama. Yaani ukimwona anasinzia mwambie mchungaji amesema shukuru kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema lazima uliishi neno la Mungu. Na lazima uliamini neno la Mungu hata kama unaona hakuna uhalisia wa jambo kutokea. Nisomee Hesabu 24 hadi 8. Hesabu 24 hadi 8. Hesabu 24 hadi 8. Nisomee haraka. Ehe. Hata jangwa hili.
Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata
Ehe.
ili tufe huku?
Ehe.
Sisi ni wanyama wetu.
Ehe.
Na mstari wa 5, mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya?
Ehe. Kutoka Misri. Ehe.
Si mahali pa mbegu,
Si mahali pa nini? Pa mbegu. Ehe.
wala tini, wala mizabibu, wala makomamanga,
Ehe. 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 Mhm.
wala hapana maji ya kunywa.
Ehe.
Mstari wa 6, Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutanoni, wakaenda hata malangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea.
Ehe. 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 Ehe.
Mstari wa 7, Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie kwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba.
Ehe. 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 Mm. Eh. Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wana wa Israeli walipokuwa kule kule jangwani, sema jangwani. Hivi unapozungumza jangwa ni mahala pasipo na matumaini. Mwambie mahala pasipo na matumaini. Yaani ukifanikiwa kuona jangwa, huoni mti wowote, huoni maji, huoni chochote. Hao watu wakasikia kiu. Wakaanza kumlalamikia Musa. Alafu baadaye Mungu akasema, akaachia neno akawaambia, nyie Musa, chukua fimbo yako, nenda kwenye ule mwamba. Sema nenda kwenye mwamba. Sema nenda kwenye mwamba. Kauambie mwamba utoe maji. Sema kauambie mwamba utoe maji. Alafu Mungu akasema, akamwambia kwamba ukiwaambia maji yatatokea. Tunapokuja katika habari ya neno la Mungu, unapaswa uliamini hata kama kiuhalisia akili yako inapingana. Yaani kuna vitu vingine kiuhalisia ni kama vi make sense. Nishawahi kufundisha. Yaani kuhalisia ni kama vile vitu haviwezekaniki vile, kama haviwezekani. Hivi inawezekana unakuja katika mwamba kama huu, unawambia wewe mwamba au wewe ukuta, haya toa maji. Eh? Yaani uko jangwani, fikiria, hakuna matumaini, lakini Mungu anakuambia nenda kwenye mwamba, kauambie wewe mwamba, toa maji. Kwa nini? Unajua jibu unalopata ni nini? Ni kwamba hata kisichokuwa na uhai kinatii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwamba unaoona wewe hauna uhai, mbele ya neno la Mungu, huo mwamba unalitii. Na ndio maana kuna wakati mwingine maisha yako ukiona vitu havielewi, wewe tamka, jinenee, sema katika jina la Yesu, ninaamuru wewe situation unayopitia ukawe na uhai, ukawe na uzima, alafu imekuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mfano mwaka huu Mungu amezungumza na sisi, ametuambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa kibali na neema ya Mungu itakuwa juu yetu, si ndio? Kwa hiyo unapita katika hali ambayo leo unasema wewe sikiliza, Mungu amesema kwamba mwaka huu sisi tutatembea na kibali na neema ya Mungu. Kwa hiyo imekuwa, hata kama inaonekana kuna ugumu, mimi naamini imekuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amwambia tamka, kauambie mwamba. Sikiliza, ni mwamba gani ulioko kwenye maisha yako? Ni mwamba gani unaoona? Ni mwamba gani unaoona huko mbele yako? Ni mwamba gani? Huo mwamba una uwezo ukatii neno la Mungu. Ndio maana akamwambia Ezekiel, umeona mifupa? Mifupa mikavu. Akamwambia wewe Ezekiel, unajua je, kwa akili yako unajua hiyo mifupa inaweza ikawa na uhai? Ezekiel akapiga picha. Hata jisema jibu akakosa. Sema jibu akakosa. Akamwambia Mungu wewe mwenyewe wajua. Akamwambia nenda katamke. Ukitamka itakuwa. Na maandiko yanasema hivi, Ezekiel alipoanza kutamka kwamba enyi mifupa sikia neno la Bwana ukawe na uhai, maandiko yanasema kukaanza kutokea mtikisiko, tetemeko. Sema tetemeko. Sema tetemeko. Maana yake nini? Baada ya kutamka neno la Mungu katika ulimwengu wa roho, Mungu akaanza kufanya uumbaji. Sema Mungu akaanza kufanya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotamka neno katika mifupa mikavu, kinachotokea, Mungu anaanza kutengeneza katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinaanza kufanyika. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Haleluya. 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 Haleluya.
Hakuna kinachomshinda Mungu. Ndio maana walipoona kule kuna bahari, Mungu akamwambia, we Musa, acha kulia, waambie wanangu wasonge mbele. Maana mimi Mungu sio kama naona bahari, mimi naona ile sio bahari, ile ni njia wanangu wanapita. Unaweza ukaona unapitia kwenye moto, kumbe sio moto. Mungu anaangalia usio moto. Hii ni njia mwanangu anatakiwa apite kwa sababu kuna utukufu unamwandalia mbele. Hivi unaelewa sijui? Mshike jirani yako mwambie, hivi unaelewa? Mwambie unaelewa? Unaelewa? Mwambie inakuingia akilini. Yaani angalia, wakati wa jamaa wanaona mbele kuna bahari, alafu nyuma kuna adui wanakuja, wakiangalia katika sema akili za kibinadamu. Sema akili za kibinadamu. Sema uwezo wa kibinadamu. Kuna wakati tukiangalia kwa uwezo wetu tunaona kama vile vitu vimefika mwisho, hatuoni mpenyo tena. Ndio maana Mungu anasema akili zangu hazichunguziki. Sema hazichunguziki. Sema hazichunguziki. Haleluya. Na unajua ni kitu ambacho Mungu amekifanya, hakuwahi kukifanya. Wewe umeona kuna Mungu, kuna wakati Mungu aishaye kufanya bahari ikafanyika nchi kavu, watu wakapita katikati. Hakuna muujiza ambao uliwahi kutokea. Maana akili za Mungu hazichunguziki. Mungu anaamua, anaweza akatengeneza njia wakati wowote na saa yoyote kwenye maisha yako, ili ujue kama yeye ni Mungu. Mwambie jirani yako inakuingia akilini. Mwambie unaelewa kweli? Mwambie unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigie Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine kitakachokusababisha uweze kuishi maisha ya ushindi katika vita vya kiroho, uweze kuwa mshindi, uweze kushinda, ni mtazamo wa kimungu. Sema mtazamo wa kimungu. Sema mtazamo wa kimungu. Mtazamo wa kimungu. Yaani uangalie kama Mungu anavyoangalia. Uwe na jicho kama jicho alilokuwa nalo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake nini? Wakati Mungu anaangalia ile mifupa, Mungu hakuona ile mifupa mikavu katika Ezekiel 37. Mungu aliona ile si mifupa mikavu. Mungu aliona hapa kutakuwa na jeshi kubwa linakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa mtumishi wake wa Mungu Ezekiel asione kama mifupa mikavu tu, ila aone jeshi linakwenda kutokea. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio pale unapoangalia maisha yako hauoni tumaini lolote, unawaza nini juu ya Mungu? Kuna maandiko yanasema unawaza nini juu ya Bwana? Yaani hauoni tumaini lolote, hauoni njia yoyote, wakati huo unawaza nini juu ya Bwana? Mtizamo wako ukoje? Kevi, mtazamo wako ukoje? Yaani hiyo hali unayopitia unaiangalia kwa jicho gani? Unaangalia kwa jicho la kiungu? Kwa sababu kuna vitu viwili. Unaweza ukaangalia kwa jicho la kiungu au ukaangalia kwa jicho la kiwanadamu. Kuna vitu viwili. Si tutamkumbuka jamani Daudi? Si tunamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka kwenye Biblia Daudi? Si tunamkumbuka eh? Kuna Daudi na Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme katika ile nchi. Kwa hiyo Sauli aliona ule Goliathi ana limbo likubwa, akaogopa. Mwambie jirani yako akaogopa. Sema akaogopa. Lakini Daudi akasema, kumbe ni hichi kijamaa hichi. Hivi tunaona kwamba wanatofautiana kimtazamo eh? Si ndio? Wakati Sauli anaona kwamba Goliathi ni jitu likubwa, ni tishio na wana wa Israeli, maana maandiko yanasema hao jamaa, yani ile jamaa likitokezea tu wanaanza kurudi nyuma. Sema wanarudi nyuma. Wanarudi nyuma. Sema wanarudi nyuma. Na ndio maana kuna kitu chako unachokipitia. Unaweza hapa tumemsifu Mungu vizuri, tumeshukuru, lakini ukitoka ukifika nyumbani kwako, kaa sema Mungu wangu nimerudi tena leo, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi akasema, wewe sikiza Goliati, siku ya leo ninakwenda kukuua, alafu nakwenda kukukata shingo, alafu wale ndege unaona juu wanakwenda kula mzoga. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo Daudi hakuangalia kama alivyoangalia Sauli.
Daudi alimwangalia huyu Goliati na kwenda kupata ushindi kwa sababu Mungu wangu ni Mungu mwenye nguvu. Na akasemaje? Akasema Mungu aliyeniokoa na wale simba na dubu walipoenda kuwavamia wale kondoo wangu, ndio huyu huyu Mungu atakayeniokoa na huyu Mfilisti. Tena akamtukana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vita vingine unashinda kwa kutamka tu, tayari ushashinda. Haleluya. Okay, Roho Mungu ananipa hichi kitu. Vitani watu wanapokwenda jeshi linatoka upande mmoja lingine na kwenda upande wa pili. Silaha nyingine ambayo huwa wanaitumia ni kupiga kelele. Sema kupiga kelele. Kupiga kelele. Wanakwenda kupambana. Wanapiga kelele. Wanapiga kelele. Maana nini? Kumtikisa adui. Ndio maana shangilia, piga kelele kwa Bwana, ametukuka. Kwa hiyo kuna wakati neno, tamka neno. Kuna wakati neno lako linatosha kutoka katika eneo fulani. Kuna wakati kukiri neno la Mungu katika situation unayopitia inatosha wewe kuweza kuvuka katika hiyo hali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jifunze kusema mimi ni mshindi hata kama mazingira yanaonyesha kwamba wewe sio mshindi. Haleluya. Jifunze kusema kwamba ninayaweza hata kama mazingira yanakufanya ionekane kwamba wewe hauwezi kitu. Sema mimi ninaweza. Sema maandiko yanasema kwamba aliye dhaifu aseme ni imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona wewe dhaifu usiendelee kusema oh, mi dhaifu, mi dhaifu. No, no. Ukiona dhaifu sema mimi ni imara. Let the weak say I'm strong. Sikiliza, zama hizi tunazoishi. Zama hizi, sema zama hizi tunazoishi. Sema zama hizi tunazoishi sio za kulialia, za kusimama imara katika Bwana. Maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Uko vizuri kabisa? Soma Ezra 3:12. Ezra 3:12. Ha, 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 he, he, he.
Neno la Mungu linasema, bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza, wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele za macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha,
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh. Eh. Eh.
hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana.
Eh. Mm. Ehe. Mm. Ehe. Imesha hapo, endelea, endelea. Endelea. Imesha hapo. Kuna mahali anasema makuhani walilia, walitoa machozi, walilia kabisa. Hiyo ni Ezra ngapi? 3. Hebu anza 11, 3:11.
Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele.
Mhm. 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 Mhm.
Kisha wote.
Aha, 12. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa walikuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hii historia yake ikoje? Wakati hekalu la Mfalme Suleiman limevunjwa, lilikuwa na utukufu mkubwa kama tunavyokumbuka. Sawa. Sasa baadaye wale Waisraeli walipotoka kule uhamishoni kurudi kwa ajili ya kujenga ile nchi yao, maandiko yanasema wakajenga misingi. Baada ya misingi kuijenga kukamilika, sasa wale makuhani wakaanza kupiga mahesabu. Hii nyumba ilikuwa na utukufu mkubwa, lakini leo tunajenga msingi. Kweli ule utukufu inawezekana utukufu kurudi kama ule utukufu wa kwanza? Maandiko yanasema walilia. Sema walilia. Sema walilia. Sema walilia. Unapoona kila kitu hakiko sawa, unamtazamaje Mungu? Unamchukuliaje Mungu? Mwambie jirani yangu. Mwambie wewe, mshike mkono. Mwambie wewe, sikia. Unapoona kila kitu hakiko sawa, unamchukuliaje Mungu? Unamchukuliaje Mungu? Anakujibuje? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunakimbia. Pointi nyingine, linda moyo wako. Sema linda moyo wako. Sema linda moyo wako. Linda moyo wako.
Unajua kitu kingine kinafanya watu wanashindwa vita vya kiroho ni kwa sababu wameshindwa kulinda mioyo yao. Sema moyo. Moyo. Unajua moyo ulipo kwanza? Tuanzie hapo. Moyo uko wapi? Uko upande gani? Eh? Vai niambie mwanangu. Moyo upo upande wa kulia eti? Wa kulia? Bwana Yesu asifiwe. Anasema linda moyo wako. Anapozungumzia moyo, amaanishi ule moyo tunaojua ambao tunachora tulivyokuwa si form 1, si form 1 eti nani? Glory. Form 1, form 2. Eh? Part of the heart. Draw part of the heart. Nachora sijui. Huku kuna upande gani? Sio kuna nishasahau. Si kuna artery, si kuna aorta, si vitu gani? Ah. Wewe sawa unanicheka eti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo anaosemea hapa haumaanishi huo moyo unaojua wewe. Moyo anamaanisha utu wako wa ndani. Sema utu wangu wa ndani. Utu wangu wa ndani. Sema utu wangu wa ndani. Ndio mtu anasema msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu. Usije ukafikiri ni moyo huu unaosukuma damu, sio. Haleluya. Anamaanisha ni nafsi yako, ni utu wako wa ndani, yani uhalisia wako wewe kama wewe, mimi Dani kama Dani. Kwa hiyo linda moyo wako ili uweze kushinda vita vya kiroho. Moyo wako panatakiwa pawe vizuri. Usiishi kwa maumivu. Usiishi kwa kutokusamehe wenzako. Usiishi kwa kujeruhiwa. Anasema linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, moyoni mwako kama kuna shida, kama kuna manunguniko, kama kuna huzuni, kama umechoka, hata unaposimama maombi yako sio kama hayawezi kupenya. Hivi unanielewa vizuri? Unanielewa? Eh? Mwambie jirani yako nimekufundishaje kama umenielewa. Nimesemaje hapo? Haya, mwambie. Mbona wengine wamenyamaza? Mwambie niliposema point ya mwisho nimesemaje? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba ili uweze kuishinda vita, moyoni mwako pawe safi. Usiwe mtu wa kubeba beba vitu. Haleluya. Usiwe mwepesi kukwazika. Usiwe mwepesi kuhuzunika, kuumia umia. Utashindwa vita. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Mwenye nguvu ni upi? Mwenye nguvu aliliovyo, mwenye nguvu anunguniki, mwenye nguvu anayesamehe. Kwa mtu mwingine anatembea, nimekumbuka. Sema nimekumbuka. Kuna watu wengine bwana hawawezi kusamehe. Sawa? Ngoja nitoe mfano. Kevin njoo. Njoo. Unakuta Kevin amenikosea, sawa? Sijamsamehe. Njoo Sara. Njoo Sara. Na Sara naye amenikosea, naye sijamsamehe. Hebu shika hapo. Ehe, njoo na wewe hapo. Na huyu naye amenikosea, sijamsamehe. Mshike mkono hapa. Ehe, Vai na wewe njoo. Mshike huyu. Na huyu mwingine sijamsamehe, si ndio? Eh? Haya, njoo na wewe hapo, mshike pembeni hapa. Na huyu naye amenikosea, sijamsamehe. Kwamba huyu nitalipiza kisasi. Sema nitalipiza kisasi. Sasa nataka nimwombe Mungu. Naenda hivi. Unaona mzigo uliobeba? Eh? Yaani hawa wote hapo kwenye moyo wako. Alafu unatembea mwenyewe, Baba katika jina la Yesu, ninapiga napiga napiga napiga. Unapiga wakati watu umewashikilia, unatembea nao, unapiga nini hapo? Napiga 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 napiga. Wewe shetani ushindwe ushindwe. Toa kwenye maisha yangu, toa kwenye biashara yangu. Kuna furushi la watu wamebeba moyoni. Toa kwenye maisha yangu, toka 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 toka. Hivi kuna vitu utakayoshinda kweli? Eh? Hivi nikishika hawa naweza nikakimbia hivi? Eh? Eh? Kwa sababu fanya kama rudi nyuma, fanya kama rudi nyuma, rudi nyuma. Yaani hawa baada, yani hawa wanarudisha mimi nyuma. Unaelewa? Mimi sina komanda naomba. Yaani kila siku naomba tu. Ushindwe ushindwe. Mungu naamini nitapita, nitapita. Yaani wanazidi kunivuta, wanazidi kunivuta, wanazidi kunivuta, wanazidi kunivuta, wanazidi kunivuta. Mbona siendi? Eh? Mbona siendi? Nimelogwa. Unazidi kama ushinde uchawi, roho ya uchawi shindwa, unazidi kule nyuma. Kaeni chini. Hapa kuna mchawi, hebu niambie kuna mchawi? Mchawi ni nani? Eh? Si tusaidie, jamani tusaidiane. Mchawi nani hapo? Eh? Mchawi ni nani? Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wakati unapiga, shetani shindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anakuangalia afa kucheka.
Anacheka vipi huyu? Oye, shetani anakuambia hiyo shetani. Unajua anachokuambia? Ah, familia yule. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia hiyo shetani? Ah, huyu familia. Yaani umekomaa unapiga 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 unapiga, alafu ibilisi akucheka pia, ah, huyu si familia huyu. Yaani kwamba wote mpo grupu moja. Asiyesamehe sio wa Mungu. Kama sio wa Mungu maana yake ni wa nani? Sema moyo wangu, jipige pige hapa. Sema moyo wangu, samehe. Usipende kuweka watu. Usiweke watu. Usiweke watu. Sasa hivyo ndivyo inavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Ukibeba watu ndivyo na, unajua kuna mtu mwingine unaweza kumuona yuko fresh, kapiga pamba, yuko na suti yake vizuri, atembea vizuri, au dada Sister Duka kapiga pamba zake vizuri, lakini maskini ya Mungu amebeba watu yani katika ulimwengu wa roho kabeba magunia, magodoro, sijui mafurushi, mandoo, sijui mahotpot, sijui majiko ya gesi, kabeba kichwani anatembea nayo hivi. Yaani ulimwengu wa roho unamuona huyu ni mzee wa miaka 60 70, miaka hata 60 bado kijana bwana. Miaka 90 na kitu yuko hivi, lakini ukimwona unaona kawaida tu. Kawaida. Hivi unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Ukishindwa kujisamehe unajichelewesha mwenyewe. Mwambie ndugu yako usiposamehe unajichelewesha mwenyewe. Mwambie. Mwambie unajichelewesha. Wewe kitu kidogo tu mtu umeumia. Alafu maandiko anasema ukienda mbele za Mungu, usipowasamehe na Baba wa mbinguni hato kusamehe. Hebu jiulize, maombi mangapi Mungu ameyasikia? Kwako jiulize mwenyewe, maombi mangapi Mungu amekusikia? Kama kuna watu hujawasamehe. Si amesema usiposamehe naye akusamehe. Unaweza kukuta hakuna ombi Mungu aliyokusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Acha furaha ya Bwana ikawe nguvu yako, usibebe watu. Yaani wewe muda wote furahi. Wakikusema vibaya, furahi. Wakikuzushia uongo, furahi. Wakikusema, furahi. Wakiwa kinyume na wewe, furahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake maandiko yanasema kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Mimi simezaliwa na Mungu. Fanya unalojisikia kufanya. Mimi nafurahi kwa sababu najua mimi nimeushinda ulimwengu tayari. Kwa hiyo haya nayoyaona, sio huyo ananisema, sio anafanya vitu gani, sio kafanya vitu gani, sio najua hizi ni kelele tu za shetani. Ila mimi hapa ndani nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Sema nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Hacha kelele zije, hacha wafanye wanavyotaka, ila mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo hizi kelele haziwezi kunitoa kwenye mstari. Anasema I know who I am. Mimi najua jinsi nilivyo. Pigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, tabia ya uchungu. Uchungu na tabia hii. Mwenye uchungu hawezi kuomba ipasavyo. Sema hawezi kuomba ipasavyo. Hawezi kuomba ipasavyo, sema. Mwenye uchungu akiomba atataka mapenzi yake yatimie na sio ya Mungu. Ukiwa na uchungu, na ndio maana kuna mwingine ana uchungu anamwombea mtu vibaya kwa sababu ya uchungu. Atataka mapenzi yake yatimie lakini sio ya Mungu. Sawa eh? Kingine, mwenye uchungu unatengeneza taswira mbaya kwenye ufahamu wako. Unakuondolea kiu ya kumtafuta Mungu. Sikiliza, kuna wakati unaweza ukashangaa mbona sina kiu ya kumtafuta Mungu, kumbe umebeba uchungu moyoni mwako. Huwezi kuwa na nguvu ya kutafuta uso wa Mungu wakati una uchungu kwenye moyo wako. Huwezi. Haleluya. Alafu uchungu unaweza ukafanya kila mmoja ukamwona mbaya hata kama ni mzuri. Wewe Sara umenikosea, si ndio? Lakini kwa sababu umenikosea Sara, nitamwona na huyu ni wale wale. Na huyu naye ni wale wale. Haleluya. Au kwa sababu wewe umenikosea sasa mimi nitataka na wewe umkosee na yule pale. Alafu na yule pia umkosee. Sema uchungu ni adui. Sema uchungu ni adui. Uchungu ni adui. Sema uchungu ni adui. Haleluya. Tunaendelea. Sema tunaendelea. Sema tunaendelea. Tuko pamoja. Sema tupone leo. Okay.
Okay, tusome hii point ya mwisho and then tutaenda kuomba. Kitu kingine kitakachokusababisha ushinde mwanangu ni sadaka. Sema sadaka. Godi Eriki, kaa vizuri, wakinikimbiza hapo utanichukua nipeleke kwenye gari. Okay. Sema sadaka. Unajua kwa vitu vingine ukifundisha lazima uandae ulinzi. Lote linaweza ikatokea. Sema sadaka. Sikiliza, kitakachosababisha kitu kingine uweze kushinda katika maisha yako ni sadaka. Kwa nini sadaka? Unajua utoaji ni moyo, si ndio? Tuanzie hapo. Utoaji ni moyo. Si tunakubali? Kutoa si kiwango cha hela ulichokuwa nacho, ila ni moyo wako wa kupenda uliokuwa nao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kutoa sio ukubwa, ni moyo. Ili uweze kushinda vita vya kiroho, lazima uwe mtoaji mzuri. Sasa ninaposema utoaji mzuri, sadaka, simaanishi pesa peke yake. Ukisoma Ibrania, I think Warumi 12, anasema itoeni, ni Warumi 12, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Maanake kuna kujitoa mwenyewe kwa ajili ya Bwana, lakini pia kuna kujitoa kwa aina nyingi. Amesema mpende Bwana Mungu kwa mali zako, sio kwa akili yako, kwa nguvu zako. Kwa sababu kuna nguvu kwenye kutoa. Sema kuna nguvu kwenye kutoa. Na kwenye kutoa hapo ndipo tutaona moyo wako kama upo kwa Mungu au upo kwenye hela. Ndio maana nasema hazina ya mtu ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wake. Yaani ifikie kipindi ukifika kiwango cha kumtolea Mungu, alafu moyoni mwako una amani, unafurahi kwa sababu umemtolea Mungu, wewe umeshinda. Sema umeshinda. Sema umeshinda. Sema umeshinda. Ikifikia kipindi level ambayo uko tayari kufanya kwa ajili ya Bwana, ukatoa muda wako kwa ajili ya Bwana, ukaacha kitu kingine ukasema no, kwa sababu huu muda ni wa Bwana, naenda kwa Bwana kufanya kwa ajili ya Bwana. Hii hela ilikuwa ni kale chips. Nani anapenda chips? Sio nani? Bella, Isabella. Napenda chips eh? Safi. Baada ya ibada ukale chips kwa hela yako. Sawa mwanangu? Kwamba hii hela nitakiwa nifanye kitu fulani, lakini kwa sababu nampenda Mungu, hii acha ikafanye kazi ya Mungu. Mwambie ndugu yako ushindi una gharama. Mwambie tu hivyo, ushindi una gharama. Kuna wakati mwingine ili ushinde lazima ukubali kuingia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkumbuka Suleimani. Suleimani ilikuwa kawaida yake kila siku kwenda kule wapi? Gibeoni, kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu. Na maandiko yanasema usiku ule alipoenda kutoa dhabihu, Mungu akamtokea. Sema Mungu akamtokea. Akamwambia Suleimani, mwanangu, unataka nini? Akamwambia nataka hekima. Akasema bwana, wewe Suleimani, unataka nini? Nataka hekima. Mungu mwenyewe, unajua Mungu mwenyewe akashangaa. Kweli anaomba hekima? Huyu anaomba hekima lakini kuna kitu anakihitaji. Maandiko yanasema Mungu alimtajirisha japokuwa kuomba utajiri, lakini Mungu alimtajirisha. Ni kwa nini? Yale matoleo aliyoyatoa yaligusa moyo wa Mungu. Sema aligusa moyo wa Mungu. Sema aligusa moyo wa Mungu. Sema aligusa moyo wa Mungu. Nikwambie kitu, sema ehe. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Katika maisha yako fanya jambo litakalogusa moyo wa Mungu ili Mungu asikusahau na asisahau uzao wako. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Tafuta kufanya jambo litakalogusa moyo wa Mungu ili Mungu asikusahau wewe na asisahau uzao wako. Hivi kuna wakati kuna familia zingine unaonaga familia zina neema neema sana. Si tunaonage? Unaona hii familia mbona ina neema? Yaani wakitaka kufanya kitu fulani kimefanikiwa. Na sio kama watumia nguvu za giza, lakini imekuwa tu wakifanya kitu inatokea. Si umewahi kusikia? Eh? Sasa ujui kuna mtu alifanya gharama gani kwa ajili ya Mungu, alafu Mungu akasema uzao huu umebarikiwa kwa sababu ya huyu mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si kila mmoja ametoka kwenye familia yake anajua jinsi alipotokea. Eh? Si unataka wewe uwe chanzo, uwe icon, yani katika familia yako, yani wewe uwe na jina kubwa, si ndio? Fanya kitu ambacho familia yako hajawahi kufanya kwa ajili ya Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi hata kama ni chungu, hata kama ni chungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa? Wanaonielewa nyoshe mkono kwanza. Inawezekana wengine wamesinzia. Na ukiona unasinzia ujue shetani hataki upate hichi kitu kinachotembea.
Kwa sababu kitakutoa mahala. Si umeona ukoo wako jinsi ulipo? Si umeona familia yako jinsi ilivyo, si ndio? Si umeona taabu wanayopitia? Si umeona shida wanayopitia? Si umeona kiwango chao cha maisha walichopitia? Si umekiona? Si ndio? Simama, fanya kitu kitakachogusa moyo wa Mungu. Alafu Mungu aseme ukoo wa Danieli na uzao wake umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akisema uzao huu umebarikiwa, hakuna atakayepindisha. Hakuna. Yaani watoto wako watakaozaa watoto, unashangaa watembea tu katika neema. Wakiingia darasani tu wanafaulu. Wakifanya hivi imekuwa. Wakigusa tu biashara imekuwa. Kwa nini? Kuna mmoja alifanya jambo lililomgusa moyo wa Baba wa mbinguni. Haleluya. Kwani tunakumbuka Daudi si alikuwa anampenda Mungu? Daudi alikuwa kipenzi cha Mungu. Sisi tunakumbuka jamani. Daudi alikuwa kipenzi cha Mungu. Cheki ule uzao uliofuata. Kuna wakati Sulemani alifanya kosa, lakini Mungu alimwacha mpaka amalize ufalme wake, hakutaka kumuua. Akasema ni kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu, kwa sababu baba yake mimi nilimpenda kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo na watoto wake pia, acha tu niwape neema kwa sababu ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia ukae wa tofauti kupitia wewe, uzao wako ukabarikiwe. Kupitia wewe wanaokufuata wakae wa tofauti. Kupitia wewe wanaokufuata wakawe na majina. Kupitia wewe wanaokufuata wakaitwa wanaobarikiwa. Ninakutangazia jioni ya leo ukawe mbarikiwa in the name of Jesus. Ukawe mbarikiwa katika jina la Yesu. Ukawe mbarikiwa katika jina la Yesu. Na kila utakachokifanya kimebarikiwa. Na kutangazia kwamba wanao watakuwa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Ninakutangazia wajukuu zako watakuwa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Ninakutangazia kwamba hata watukuu wako wale, watukuu sijui vitukuu sijui nini, watakuwa wamebarikiwa katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Fanya kwa ajili ya Bwana, hata kama utaingia gharama, lakini fanya kwa ajili ya Bwana, kwa sababu kuna kitu na kipanda kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kuna historia unataka kuitengeneza kwa ajili ya Mungu, na Mungu amekuchagua wewe. Anakusudi na wewe. Na sio tu anakusudi na wewe, anakusudi na ukoo wako, anakusudi na watoto wako, anakusudi na uzao wako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. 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 Unajua Ibrahimu alikuwa wa kwanza kumtoa mwanawe pekee. Unajua hilo? Eh? Si unajua? Ndio maana ikafika Mungu akapiga mahesabu. Sasa huyu Ibrahimu kaweza kumtoa mwanawe pekee. Ase Yesu, hebu nenda kafe kwa ajili ya watoto wangu. Yaani fanya kitu kitakachogusa moyo wa Mungu. Maadui walikuwa wamewazunguka. Maandiko yanasema Samueli akamtolea Mungu dhabihu. Biblia inasema alipotoa dhabihu, Mungu aliachilia ushindi kwa Samueli. Maanake dhabihu unayoitoa, wewe unavyojitoa dhabihu kwa ajili ya Bwana, kwa matoleo, kwa muda wako, lolote lile, maanake unajitangazia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Okay. Luka 1:5 hadi 10. Tuseme Luka 1:5 hadi 10. Luka 1:5. Neno la Mungu linasema. Okay. Hapo tunaona habari za Zekaria. Sema Zekaria. Zekaria alikuwa na mkewe anaitwa Elizabeth. Sema Elizabeth. Maandiko yanasema hawa bwana walikuwa hawana mtoto. Tumbo la Elizabeth lilikuwa limefungwa, alikuwa tasa. Sema alikuwa tasa. Lakini huyu Zekaria alikuwa akimtumikia Mungu katika nafasi ya ukuhani. Sema nafasi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya ukuhani. Wangapi ni watumishi wa Mungu? Yaani katika nyumba ya Mungu unafanya lolote. Hata kuniombea mimi basi. Haleluya. Okay, tuendelee. Sasa bwana huyu Zekaria alikuwa na shida ya mtoto. Lakini Biblia inasema kuna siku ilikuwa zamu yake, alipigiwa kura ili aende patakatifu patakatifu kama kuhani.
Manake alikuwa anafaa, si ndio? Manake alikuwa anafanya kwa ubora. Mpaka kule imemwangukia, manake alikuwa anafanya kwa ubora, si ndio? Biblia inasema siku hiyo alipoenda kumtumikia Mungu kama kawaida yake. Sema kama kawaida yake. Sema kama kawaida yake. Alipoenda kumtumikia Mungu siku hiyo ndipo majibu yake yalipotokea. Sema ndipo majibu yake yalipotokea. Malaika wa Mungu akatokea akamwambia, kuanzia leo mtoto wako, mke wako atapata mimba. Utakuwa na mtoto. Kwa hiyo kuanzia ile siku historia yake ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi pale pale. Fanya kitu kwa ajili ya Bwana, historia ya maisha yako iweze kubadilika. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie Mungu yuko very serious. Anaposema anayejitakasa azidi kujitakasa, mwenye dhambi azidi kutenda dhambi. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, endelea kumtumikia Mungu kwa bidii. Na mtumikie kwa Mungu kwa bidii, usifanye masiara, kwa sababu kazi unayofanya kwa kumaanisha kwa moyo wa kupenda, na kuambia iko siku utakutana na Mungu wakati unafanya hicho unachomtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unafanya nini, haijalishi unakuja unawahi unafuta hivi viti, haijalishi. Wengine tumeanzia utumishi. Mimi utumishi nimeanzia kama ushers. Sema kama ushers. Kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa ushers. Kwa mkutano wa injili nilikuwa ushers. Na nilikuwa naipenda sana hiyo kazi. Sema nilikuwa naipenda. Nilikuwa naipenda sana, mamangu anajua. Sana. Yaani najua kabisa shule natoka saa ngapi? Saa 8. Niko form 2 kipindi hicho. Natoka shule saa ngapi? Saa 8. Na wahi uwanjani. Baba nimeenda nyumbani, nimekula, nimeoga la kaka, nimerudi uwanjani. Niwe ushers. Yaani nilikuwa nikivaa, tulikuwa navaa zile nani zile? Nini zile? Ni beje? Yaani nikivaa vile, yaani najisikia raha kumtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wakiwa shida nikibeba watu nikiwapeleka kwa ajili ya maombi najisikia raha. Nimeshika kikapu cha sadaka na kusanya sadaka. Yaani moyo wangu unaburudika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa najisikia raha sana. Na nilikuwa nafanya kwa uaminifu na kwa moyo wa kupenda. Na sio kusukumwa. Sio kusukumwa. Kuna siku nakumbuka tena wakati niko chuo, nilikuwa nimetoka Dodoma. Nimepita pale kwenye ule uwanja. Nikakuta mkutano unaendelea, ule mkutano wa injili ambao kila siku nafanya pale. Sasa wananifahamu wale. Nikakutana na mtumishi mmoja akasema, "Ha, Dani vipi?" Nikasema safi. Ah, we kachukue beji. Nikamwambia kachukue beji. Umejuaje? Nikawahi faster kwenda kutafuta beji, nikavaa huyo, nikaanza kufanya kazi ya Mungu. Niko busy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati namtumikia Mungu kama ushers, wakati huo Mungu anaendelea kufanya kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Mpaka sikio mzee ananiambia, wewe Dani, ninapokuona kwa hii hali mwanangu, ndiyo watu wanampenda Mungu lakini umezidi. Na usipoangalia utafeli. Nikamwambia baba, sitofeli. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sitofeli. Niliona Mungu akinishika kwa mkono wake wa kuume. Sikuwahi kufeli kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi kufeli. Kwa hiyo na kadri nilivyokuwa namtumikia Mungu, Mungu akazidi kuniambia, mwanangu, si ulikuwa ushers? Sasa kuna eneo lingine nimekuitia, sio huko, nimekuitia huko. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo chochote unachokifanya kwa ajili ya Bwana, Mungu anakithamini. Na kuna vitu Mungu atafanya kwenye maisha yako kwa sababu umefanya kwa ajili ya kwake. Sikiliza, yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu, aidha unafagia kule chooni, aidha unafuta hivi viti, unapofanya chochote katika nyumba ya Bwana, sikiliza, wewe sio wa kawaida katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haijalishi hata wewe kazi yako wewe ni kuchukua Biblia yangu kabla sijaanza somo, umechukua tu imemali iko pale, unaichukua unaiweka hapa. Sikiliza, ulimwengu wa roho unakutambua kwamba wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unakutambua kwamba wewe ni mtumishi katika nyumba ya Bwana. Wewe ni mtendakazi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anapokupa kitu ufanye kwa ajili yake, usichukulie kawaida na usichukulie hiyo nafasi kawaida. Sikiliza, kuna wengine wanatamani wawe na hiyo nafasi lakini hawajaipata hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu anapokupa nafasi ya kumtumikia, mtumikie kwa namna ambayo haujawahi kumtumikia. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kuna mtu yuko hawezi kuimba, anatamani Mungu
amfungulie kinywa chake aweze kuongea, amsifu Mungu hata kwa sekunde moja.
Shetaya masekera bosa. Imande rina rele boshi parandera mose kataya. Eranda ramane mose ketea. Sema Baba, asante kwa ibada ya leo. Sema ee Bwana Yesu, mimi ni mshindi. Najiona nimeshinda. Katika walioshinda mimi ni mmoja wapo.
Katika walioshinda na mimi mmojawapo, mimi ni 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 mmojawapo.
Mimi ni mmoja wao. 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 Amenipa ushindi, jemedari wa vita, amenipa ushindi.